Na wengine hapa mnalalamika, unasema jamani, mimi sijui na mkosi gani, watu wananiomba hela mimi. Yaani nimepokea simu tatu leo, baba mdogo aliyeko kijijini anaomba hela, mama anaomba hela, sijui nani ananiomba, sijui wanafikiri mimi benki. Rafiki, usilalamike, hiyo ni neema. Maana yake unaishi kwenye mioyo ya watu, watu wanakuona wewe ni rahisi. Wajibu tu vizuri, siku ambazo vyuma havijakaa sawa, mwambie jamani, grisi haijapatikana, ikikaa sawa nitawasaidia. Wanakuona wewe unaishi kwenye mioyo yao. Ndio maana ukiugua una watu wengi wanaokuombea. Hivi unajua kuna watu wengine akiugua, hata watu walio kijijini wakisikia unauma wanasema yule hata kiresti ni pisi haina shida, jitu lenyewe baili namna ile, wawacha liondoke tu. Lakini kuna watu ambao ukiugua wanaugua pamoja na wewe. Uko Dar es Salaam watu wanaugua mikoani, wanasema nani dada amesema leo ana mafua, Mungu wangu msaidie jamani, hiyo ni tegemeo letu. Yaani na wenyewe wanatamani mafua yahamie kwao, wewe uwe salama. Wanatamani homa yako wangeibeba wao. Simewahi kuona watu amelazwa hospitali mpaka waganga wanafukuza watu kwamba jamani, pungueni mgonjwa apate hewa. Yaani unakuta watu wamepale, kila mmoja ameshika moyo, jamani, kwa hiyo umeendeleaje? Una ukoje? Nini? Kwa sababu wanaishi kwenye mioyo yao. Wanaona huyu akiondoka tumekwisha. Yeye anafikika kirahisi kila mmoja. Usimewahi kuona misiba mingine watu wanalia, wanataja vitu vya marehemu. Wapo msibani wanasema marehemu umeondoka na fedha zako, marehemu umeondoka na mikate yako, marehemu umeondoka na nguo zako, marehemu umeondoka na nyama zako, marehemu umeondoka na hivi, marehemu umeondoka sijui nguo nitapata wapi. Mtu mwingine analia anaenda kule analia nguo, mwingine anaenda kule analia ada ya watoto, mwingine anaenda kule analia sijui, kila mmoja analia, wanatamani wamrudishe. Jamaa mmoja anasema alikuwa kwenye msiba wa kaka yake, akashangaa watu wanalia, wanamulia yeye kwamba Mungu umechukua yule, umeacha huyu, umeacha huyu. Sasa wanamtaja yeye, na yeye analia kaka yake amekufa, alafu wanalia wanamtaja yeye, wanasema Mungu si ungechukua huyu, si ungechukua huyu. Yaani watu wanakulia kwamba ungeondoka wewe. Kwa nini hufikiki? Umekuwa mbali kabisa na familia. Mungu amekupa vitu sio kwa sababu yako peke yako. Kisima kinapokuwepo kwenye kijiji sio cha mtu mmoja. Mungu anapokuweka uwe kisima, maana yake ndugu zako wachote kwako, maana yake ndugu zako wapate kwako. Mungu hakupitisha mahali kwako ili watambie wenzako, hapana. Amekufanya uwe kisima cha ukoo. Usitukane wenzako, tumieni akili. Mimi niko hivi naumiza akili, sio akili. Wanaumiza sana, lakini neema imekuangukia wewe. Neema iko juu yako. Mungu hawezi kuwapa wote, amekupa wewe ili wengine wafaidi. Sasa unanyanyasa ndugu zako, wanalia, wanaomba mitaji, hauna habari, wanaomba kusomesha watoto, hauna habari, una kazi kuwasema sema, wakipiga simu nasema huyu itakuwa hela tu, itakuwa hela tu. Unapokea, unaanza kwa kujihami. Nini? Maana huku hali ngumu sana sasa hivi. Hali wewe walitaka wakupe taarifa ya msiba, acha kiburi wewe. Walitaka wakupe taarifa ya matukio yaliyotokea. Walitaka wakwambie kuna shamba linauzwa. Walitaka wakwambie kuna nyumba inauzwa. Wewe kila tu anayekupigia simu, huku hali ngumu. Mnaendeleaje? Maana mimi mwenyewe hapa sina hela kabisa. Nani amekwambia kila anayekupigia hela? Yaani wewe mawazo yako yote unawazwa kuchunwa tu. Mungu amekufanya uwe hivyo ili ukoo wako na ndugu zako na wadogo zako na dada zako na kaka zako na wao vikombe vyao visipungue kutoka kwako. Wala usione wanakusumbua, hapana. Ni neema ambayo Mungu amekupa. Na Mungu akiona wewe kwako kisima hakichotwi, Mungu haoni shida kuhamisha. Vitahamia kwa mdogo wako aliyekuwa anakulilia kila wakati, na wewe utageuka kupiga magoti kwake. Ndio unaanza, dogo, mimi nilikuwa nakusaidia enzi zangu nikiwa vizuri, na wewe usinisahau. Umeanza leo kulia wakati yeye alikuwa analia kwako. Kwa nini? Ulipoweka kiburi, Mungu kahamisha neema. Amen. Sasa mpaka unafika mahali wengine mpaka anamwambia mpaka wazazi wake. Anasema sasa wazee mmekuwa kero sasa. Yaani shida zote mimi tu. Yaani sasa imekuwa kero. Sasa ukiona kero, si muombe Mungu akurest in peace ukapumzike. Kwa nini uombe wazazi wako wafe ili upunguziwe kero?
Kwa nini uombee wenzako wafe? Siku moja nilisema ungejua wazazi wako walivyoteseka na wewe mpaka umekuwa hivyo, usingekuwa unawanyanyasa kiasi hicho. Wazazi wako ndio wamekufanya uwe hivyo. Waliuza mashamba wewe usome, waliuza ng'ombe wewe usome, walikuanzisha mpaka mtaji, wakakupa kila kitu. Walijua wana invest mahali ambapo baadaye watapata ritani yake. Leo mrejesho wake ni kejeli, ni matusi, ni lugha za kejeli. Alafu unaanza kusema sijui mambo hayaendi vizuri. Kumbuka wazazi wako. Wazazi wako ni miungu wa pili. Ndio maana Biblia inasema ukitaka siku zako za kuishi ziwe nyingi, waheshimu nani? Wazazi wako.